Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Mara nyingine tukiwa kazini, tukiwa nyumbani, tukiwa shuleni, watu wanatuuliza maswali. Haswa shuleni ni kazi moja ya walimu, kazi kubwa tena sana, kuwauliza wanafunzi maswali. Na katika kuuliza maswali watajua nini? Kama umeelewa ama bado hujaelewa. Lakini yapo maswali mengine ambayo hayataki jibu. Sijui kama tumejua hivyo. Kuna maswali ambayo hayahitaji kujibiwa. Katika Kiswahili tunayaita maswali haya maswali ya balagha, maswali ambayo hayahitaji jibu. Na Yesu Kristo alipokuwa anafundisha aliuliza maswali mengi ambayo hakuwa anahitaji jibu. Mmoja wao kwa mfano aliuliza swali hili: itamfaidi mtu nini aupate ulimwengu wote akaipoteze nafsi yake mwenyewe? Je, swali hili linahitaji jibu? Hapana. Hakuwa anatarajia mtu amwambie atafaidika kwa njia gani ama nini. Ilikuwa swali ambalo kazi yake ni kumfanya yule mtu ama wale watu wafikirie zaidi. Ni swali ambalo linakutaka wewe ujiulize maswali. Na katika Zaburi hiyo, mtunga Zaburi anauliza swali ambalo halihitaji jibu. Anauliza nini? Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani ambaye angeweza kusimama? Si kwamba hajui jibu, si kwamba anahitaji jibu kutoka kwa Bwana, ameshajua. Anauliza swali ili tufanye nini? Tufikirie, tulichukulie kwa uzito. Anauliza swali ambalo halina jibu. Daudi ama mtunga Zaburi anajiona kuwa mbele ya Mungu. Kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angeweza kusimama? Anajiona mbele ya Mungu. Mungu anakaa katika kiti chake cha enzi na yeye anasimama mbele yake. Ni kama vile watu walivyo mahakamani. Kuna hakimu anakaa hapo mbele, kuna wengine ambao wanaangalia kuna nini kinaendelea. Alafu kuna wanasheria pia wako pale, kuna mashahidi ambao wanatoa ushahidi wao, tuliona hivi, tulisikia hivi. Alafu kuna nani mwingine ambaye anasimama mbele ya hakimu? Mshtakiwa. Mshtakiwa. Na wakati ambapo kila mmoja anajua tayari, kila mmoja mahakamani ameshajua ya kwamba huyu mshtakiwa ni mwenye hatia. Kuna tofauti kati ya vile watu wengine wanavyotaka kesi ifuatiliwe na yule mshtakiwa. Wote wengine wanataka haki ipatikane, haki itekelezwe, ila yule mshtakiwa mwenye hatia hataki. Kama kuna kitu ambacho hataki kabisa ni nini? Haki. Kwa sababu akipata haki yake ataadhibiwa, na adhabu ndiyo hataki. Tumaini lake lote katika kesi kama hiyo ni kwamba hakimu mwenyewe awe fisadi ama hakimu mwenyewe awe mwovu.
ambaye ataangalia kesi yote na kusema licha ya kwamba huyu bila shaka ana hatia, wacha aende nyumbani. Ndio tumaini lake, nitamsamehe tu bila sababu. Ama labda hakimu ambaye badala ya kutoa haki atapokea rushwa, atazunguka mbuyu ili apate fedha kutoka kwa huyu mshtakiwa. Ndiyo tumaini la mshtakiwa ambaye bila shaka ni mwenye hatia. Lakini wale wengine wote wanataka haki, hawataki hakimu atajirike, wanataka hakimu afanye kazi yake ya kutekeleza haki mahakamani. Ndio maana katika hali hiyo kuna mzozo kati ya wema na uovu, kati ya haki na udhalimu. Na hapo katika Zaburi hiyo, mtunga Zaburi anajiona hapo katika mahakama ya mbinguni, naye anatuambia wazi, anaogopa, anaogopa. E Bwana, toka vilindini nimekulilia, uisikie sauti yangu. Yeye mwenyewe si kwamba hajui kwamba amekosea. Mtunga Zaburi hajioni kuwa ni mtu mkamilifu. Anatambua makosa yake na anatambua dhambi zake dhidi ya Mungu. Lakini ile sauti ambayo anaogopa kuisikia ni sauti ile ambaye mshtakiwa hataki kusikia, sauti ya hukumu, sauti ya haki. Hata Daudi mwenyewe, hata mtunga Zaburi mwenyewe ambaye alikuwa mtu wa Mungu, kama kuna sauti ambayo hataki kusikia kutoka kwa Mungu ni kwamba nitatoa haki yangu, nitatoa hukumu juu yake. Na sauti hiyo inamuogopesha kabisa ya kwamba Mungu atamwangalia hapo mbele na kusema, huyu mshtakiwa nitatekeleza haki katika kesi yake, kwa sababu anajua nini? Haki ikishapatikana yeye atahukumiwa bila shaka. Lakini kilicho muhimu zaidi katika kesi yoyote ni hakimu mwenyewe. Ni hakimu wa namna gani? Hapo ndipo kesi itakaposimama na hapo ndipo kesi itakapoanguka, kwa sababu mamlaka yanakaa pale kwa hakimu. Akishasema kwamba huyu hana hatia, hana hatia. Akisema hana hatia, ana hatia. Na katika kesi za mahakamani tunayojua, hakimu anaweza kukosa maarifa. Anaweza kuwa anafikiria nini? Ningekuwa na CCTV katika kesi hiyo, kamera ambayo ilimwalika kila mahali, ningejua jinsi ya kufanya. Lakini ushahidi ambao nimepewa ni maneno tu, sijui kama ni ya kweli ama si ya kweli. Anapata ugumu wa kutoa hukumu, hana ufahamu wa kutosha. Na hivyo ndivyo ilivyo katika kesi nyingi mbalimbali. Kesi inatupiliwa mbali kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi. Vile vile hakimu anaweza kuwa na udhaifu wa kimaadili. Anaweza kuwa si mtu mzuri, si mtu wa kuaminiwa, ni mfisadi. Lakini anavyojua mtunga Zaburi ni kwamba Mungu hana madhaifu haya hata kidogo. Kwa upande wa ufahamu, ana ufahamu wote. Ameona kila kitu. Ameona hata nia ya moyo wake katika kutekeleza mambo yake. Wakati ambapo hakuiba ila alikuwa anadhania kuiba, Mungu alikuwa ameshajua. Sasa mahakamani mwa Mungu hakuna ukosefu wa ushahidi. Tunaambiwa ya kwamba macho yake yanayowaka moto yanaangalia huko na huko duniani kote, Yakitazama uovu na wema kila mahali. Kumaanisha nini? Hakuna kumhepa, hakuna ushahidi ambao hana. Wakati tutakaposimama mbele yake, atakuwa na picha nzima ya maisha yetu na hata akili zetu. Lakini Daudi ama mtunga Zaburi si eti kwamba anatilia shaka jambo hili. Hana shaka lolote ya kwamba Mungu anajua, lakini swali lake liko tofauti. Anauliza, kama wewe ungehesabu maovu, ni nani angesimama? Kuyajua maovu yake anayajua, hana shaka lolote hapo. Nasi pia hatupaswi kuwa na shaka lolote ya kwamba yote ambayo tumewahi kujua ama kufikiri ama kutenda ama kusema yamesharekodiwa pale juu. Lakini swali lake mtunga Zaburi ni je, yatahesabiwa kwangu ama hayatahesabiwa kwangu? Ndilo swali. Kama Mungu ataamua kuyahesabu haya maovu dhidi yangu, je, nitawezaje kusimama? Usiwahi kutiliwa shaka na jambo hili ya kwamba ushahidi wote yuko nao Mungu. Hakosi chochote ambacho umewahi kufanya. Lakini pia tujue jambo lingine ambalo mtunga Zaburi alilijua vizuri. Kando na ushahidi wote, Mungu si fisadi. Sio tu kwamba si fisadi, anachukia ufisadi. Ukithubutu kusimama mbele yake na kujaribu kumfisadi, atakuwa unasema nini? Umeongeza dhambi yako zaidi na zaidi. Alafu jiulize swali lingine. Unapomfisidi mtu mahakamani, unampa kitu ambacho hana tayari, ndio maana anakubaliana. Labda ni swala la 10,000. Hizo ni 10,000 ambazo hakuwa nazo alipofika kazini na sasa amezipata. Lakini ni gani ambayo ama ni nini ambayo utaweza kumpa Mungu ambayo hana tayari? Tunaambiwa ya kwamba ng'ombe waliopo katika milima, maelfu ya milima ni zake zote. Anamiliki kila kitu duniani, hata wewe ni mali yake. Sasa hakuna chochote ambacho ungeweza kumpa ambacho yeye hana tayari. Si mfisadi na hawezi kupokea rushwa yoyote. Hata asilimia ndogo, 1% ya dhambi yetu ingetosha kabisa kutuhukumu mbele ya Mungu mtakatifu. Ndio maana mtunga Zaburi anasema katika 143, anasema hivi: wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Hakuna aliye hai mwenye haki. Ndio maana anamwomba Mungu, tafadhali usinihukumu. Ukinihukumu nitaanguka. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kusimama mbele yako. Tafadhali usinihukumu. Alijua Mungu ni wa namna gani. Alijua hakuna uwezekano wa kukana chochote mbele ya Mungu kwa sababu ameona kila kitu. Hakuna njia yoyote ambayo nitaweza kuhepa hukumu na kumhonga Mungu. Lakini kuna jambo lingine ambalo linatia moyo alilolijua mtunga Zaburi. Alijua nini? Ya kwamba Mungu ni Mungu anayesamehe. Mungu anayesamehe. Lakini kwako kuna msamaha. Ingekuwa nisimame mbele yako na kuhukumiwa, basi nitaanguka. Ameshajua. Lakini kwako anasema kuna msamaha, kuna uwezekano wa kusamehewa kwa upande wako peke yake.
Haendi kwa mtu mwingine, haendi kwa kuhani ama mchungaji ama nani kupata msamaha. Anajua kwako Mungu kuna msamaha. Anajua kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 18, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Mungu mwenye haki, Mungu mtakatifu kabisa, lakini Mungu pia anayesamehe, Mungu ambaye anafurahia rehema. Ndio maana mtunga Zaburi anaomba, anasali. Angejua ya kwamba Mungu ni Mungu wa kuhukumu tu, kwani kuna haja gani ya kuomba? Ni kusubiri tu aadhibiwe. Lakini anajua Mungu huyu ni Mungu wa kusamehe, ni Mungu ambaye anapenda kuwarehemu watu, na kwa hivyo anamlilia, E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Ningependa kuangalia mistari hii kama inavyohusiana na maisha yetu tunapomalizia. Mtunga Zaburi anauliza swali hili: kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Jiweke wewe katika mstari huu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yangu, e Bwana, je, ningeweza kusimama? Jiulize swali hili, alafu jibu mbele ya Mungu. Kama Mungu angechukua orodha yako yote ya maovu, je, ingechukua muda gani kufikia mwisho wa orodha? Ni orodha ndefu kiasi gani? Ningependa tu usikilize baadhi ya mashtaka ambayo yameandikwa pale mbele ya Mungu. Lakini si yote, ni baadhi yao tu upate picha kamili. Kuna mashtaka pale chini ya jina lako ambayo ni ya kutokushukuru. Bwana amerekodi ya kwamba huyu jamaa nilimfanyia haya yote, nilimpa mikono wakati wengine hawana, nilimpa miguu wakati wengine hawana, nilimpa afya njema, nilimpa Biblia, nilimpa nafasi ya kusikia neno langu, nilimpa baraka hizo zote pamoja na nyingine, na hakushukuru, hakutambua wema wangu. Aliishi maisha yake kana kwamba sijafanya lolote. Aliishi maisha yake kana kwamba dunia inadaiwa. Kando na kutokushukuru, kuna mashtaka mengine ya uasi, ya uasi. Chini ya jina lako kuna uasi umeandikwa. Huyu mtu alipata kujua kwamba kuna Mungu wakati wengine hawakujua. Lakini alipojua kwamba kunaye Mungu, je, alinitii ama alikosa kunitii? Wakati alipojua mapenzi yangu, aliyapuuza badala ya kutii, na kwa hivyo aliniasi. Tena mtu huyu nilimpa nafasi ya kuwasaidia wengine katika maisha yao, lakini badala ya kufanya hivyo alijisaidia tu mwenyewe na akawakanyaga wengine. Bora tu apande ngazi ya maisha, lakini wengine waachwe nyuma. Ndio ilikuwa kosa lake. Alipata shida, alipata kuwa binafsi katika maisha yake. Huwa alikuwa anajifikiria mwenyewe tu na hakujali kama watu wengine wataanguka nyuma yake. Hayo ndio baadhi ya mashtaka ambayo yameandikwa dhidi yetu. Nami ningekuomba tu ufikirie, uchunguze kesi yako bila ubaguzi wowote kadri uwezavyo, na kujiuliza swali hili: je, ingekuwa sawa kweli kwa Mungu kupuuza dhambi yako?
Ingekuwa sahihi kwa hakimu kusema ya kwamba mwenye hatia yupo, lakini sitashughulikia dhambi zake. Wewe haujafanya haki mbele yake, umekosa alama iliyowekwa. Je, ni haki ya kwamba upate nafasi kuishi milele pamoja na Mungu mtakatifu? Hiyo ingekuwa si haki. Je, mbinguni kwenyewe kungeweza kuvumilia uwepo wako, kukijua ya kwamba wewe umemwasi Mungu katika maisha haya? Ingewezekana kweli ya kwamba ukae miongoni mwa malaika matakatifu? Acha kukaa katika uwepo wa Mungu. Inawezekana kweli ya kwamba mwasi ainuliwe juu akawa mwana mfalme? Je, inaweza kuwa haki hiyo? Na kama sio haki, tusikie sauti ya hukumu, sauti ya haki. Kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Sauti ambayo itatolewa siku ile, kama utasimama mbele ya Mungu na mashtaka hayo yote yasomewe mbele yako, sauti utakayosikia ni moja tu peke yake: nafsi itendayo dhambi itakufa. Nilitangaza katika neno langu na hukuamini, lakini leo ndio utaamini ya kwamba nafsi itendayo dhambi itakufa. Hukumu itatolewa na haitakuwa hukumu ya kushangaza, itakuwa hukumu ambayo tutastahili. Kama Mungu atahesabu kweli maovu yako, usiwe na shaka lolote ya kwamba utaanguka. Akihesabu maovu yangu, nitaanguka. Hatutajaribu hata kujitetea mbele yake. Tukishamwona katika utukufu wake, tutayeyuka kabisa pale chini, hatutaweza kusimama mbele yake. Lakini ni bora zaidi kutambua hilo kabla hatujawahi kusimama mbele yake, kwa sababu tukitambua hilo tutafanya nini? Tutaomba kama alivyoomba mtunga Zaburi, E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Na ni wale tu wanaomlilia katika maisha haya ndio wanatumaini la maisha yajayo. Kama hakuna damu ya kufuta mashtaka yako, utaanguka mbele yake. Lakini mtunga Zaburi anajua nini? Lakini kwako kuna msamaha, kuna uwezekano, kuna tumaini la msamaha kwake Mungu. Lakini kama hatujawahi kumjua katika maisha haya, basi hakuna tumaini. Tusiseme ya kwamba nitasamehewa wakati hujamjua Mungu anayesamehe. Kunayo njia ambayo Mungu anaweza kutohesabu maovu yako. Sio njia ambayo atasahau maovu yako, sio njia ambayo atapuuza maovu yako, lakini ni njia ambayo kwayo atakosa kuhesabu maovu yako. Ni njia ya neema. Ni njia ya kwamba mashtaka yako yapate kulipiwa na mtu mwingine mwenye uwezo. Na usimwangalie mtu mwingine yeyote, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwenye dhambi na anahitaji msamaha huu wa dhambi. Kunaye mmoja peke yake mwenye uwezo wa kulipia deni hili, kulipia mashtaka haya. Mmoja tu ambaye damu yake inatosha kufuta dhambi za watu wa ulimwengu huu, njia ambayo imedhihirika katika Agano Jipya. Kuna mmoja ambaye akishasimama mbele ya Mungu atasimama, Hataanguka. Na atasimama kwa sababu gani? Hakuwahi kufanya hata kosa moja katika akili yake, katika matendo yake na katika usemi wake. Mmoja tu ambaye akisimama mbele ya Mungu atasimama wima. Swali linaulizwa, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Na jibu ni moja, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye alikuwa mkamilifu. Alikuwa Mungu aliyeshuka chini akavaa mwili wa mwanadamu, akaishi maisha matakatifu kama tunavyosema katika katekisimu, maisha matakatifu, alafu kisha akafa kuokoa wenye dhambi. Yeye peke yake ndiye anayeweza kusamehe dhambi, kusimama kwa niaba yetu. Na ni yule tu ambaye wakati atakaposimama mbele ya Mungu, Yesu Kristo atamsimamia pale, atasimama kwa niaba yake, na utakatifu wake utaonekana badala ya uovu wake. Huyu ndiye anatumaini na si mwingine. Na huyu Yesu Kristo anaweza pia kukusimamia wewe. Ukimwamini kwa moyo wako wote utapata wokovu. Ukimwamini kuwa ni ondoleo la dhambi, tutapata msamaha wa dhambi. Na wakati utakaposimama mbele ya Mungu, haijalishi mashtaka yako yalikuwa mengi kiasi gani, Yesu Kristo atasimama kwa niaba yako. Uovu huu alilipia pale msalabani, na haki yake aliyotengeneza akiwa hapa duniani atakupatia wewe, ili usimame mbele ya Mungu ukiwa na ujasiri kwa sababu ya yeye na yeye peke yake. Sasa ningeomba kila mmoja achukue nafasi ya kumwangalia mtunga Zaburi kama mfano. Usijaribu kuficha hatia yako, usijaribu kuficha maovu yako. Badala yake mwite Mungu kutoka vilindini, mlilie Mungu na kuomba msamaha kupitia kwa njia ile aliyotoa, yaani mwana wake Yesu Kristo. Tunaambiwa yeye amwamini atapata uzima wa milele, lakini yule asiyemwamini, ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake. Hautaweza kusimama mbele ya Mungu katika nguvu zako mwenyewe, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo utasimama ndani yake na utapata uzima wa milele kupitia kwake. Tuombe.